Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bila shaka utakuwa una enjoy maisha na siku yako imekuwa iko vizuri. Kama siku yako iko vizuri, basi tukupe pole na tukuombee kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi mambo yako yaende. Leo ikiwa ni siku nzuri kwa upande wetu, tumekutana na ndugu yetu Dr. Riziki Mkali Malela. Imekuwa ni muda mrefu sana tujaweza kufanya naye mahojiano. Leo tukasema no, hapana, ngoja tumtembelee tuweze tukasikilize busara zake, lakini pia mambo ya shiriki tuweze kuyafahamu zaidi, kwa sababu ni muda mrefu sana na comment zimekuwa zikiuliza Dr. Riziki yuko wapi. By the way, tupo naye mbele hapa. Naona nazidi kung'aa Dr. Riziki. Kwema.
Kwema, namshukuru Mungu kwa kweli, kama nazidi kung'aa na mwezi mtukufu huu, kwa kweli nuru ipo, Mwenyezi Mungu kanijalia.
Kwanza umefunga
Sasa inaachaje kupanda sasa? Hey, ni Muislamu lazima ipande.
chungu cha ngapi leo?
Mimi huwa sihesabugu vyungu, nakwenda tu. Nakwenda tu kwa sababu unakwambia unapoanza kuhesabu vyungu ni dalili za kushindwa. Kwa nakwenda tu mwezi nitakapouona, kwa sababu mimi nafunga nikiuona na nafungua nikiuona. Kwa nitakapouona nitafungua.
Kuna mtu anaweza akajiuliza Dr. Riziki ni mtaalamu wa tiba za asili. Kwa lugha rahisi ni mganga kienyeji. Funga yake inakuwa ya namna gani?
Funga inakuwa ya namna gani?
Yes, sasa haelewi kwamba huyu mtu ni mganga kienyeji naye anafunga kwa ajili gani?
Kufunga hakujabaguliwa mtu. Mtu yoyote anaweza akafunga kama imani yake inamruhusu kufanya hivyo. Kwa hata mimi nafunga kwa imani yangu, na wala si kwa sababu ni mganga wa kienyeji sitakiwi kufunga na kadhalika. Hakuna kitabu kilichoamrisha cha Kiislamu kilichoamrisha kwamba mganga wa kienyeji hatakiwi kufunga. Kwa nafunga kwa imani yangu. Naam.
Na ukifunga upande wa tiba inakuweje sasa?
Nikifunga upande wa tiba, kwanza itambulike kwamba hizi tiba tunazozifanya ni tiba kama tiba zingine. Si umeshanielewa? Utofauti ni kwamba hizi tiba unakuta mara nyingi sana katika kuweza kumfungua mtu au kumtibu mtu lazima utapita hapa makaburini, utapita hapa na kadhalika. Shughuli zote haswa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani zinazohusishwa na makaburi, zinazohusishwa na mambo ya makafara huwa hatuzifanyi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ila shughuli zingine za tiba zinaendelea, kwa sababu hawezi kuja mtu ana maradhi halafu ukashindwa kumsaidia kwa sababu kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata Mungu atanishangaa kwa sababu kanipa karama hii kwa lengo la kusaidia wagonjwa na wahitaji. Sasa kaja mgonjwa, kwa karama alizonipa ni muache tu afe kwa sababu tayari ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tamsaidia kwa sababu ni mgonjwa, lakini taratibu zote, endapo kama hata tatizo lake au kuroga kwake kunahusisha makaburi, nitatumia njia nyingine mbadala kwanza ili kumtengenezea uafueni. Baadaye sasa tunaweza tukaenda moja kwa moja katika upande huo wa makaburi, endapo kama mwezi mtukufu wa Ramadhani umepinduka, tunafanya hivyo. Lakini huwezi kumwacha mtu akapoteza maisha kisa tu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa tunafuata procedure zote, changamoto zozote, yani kazi hizi kubwa hizi za makafara, si za makaburini, zinasitishwa katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini si tiba.
Kwa hiyo tiba zinaendelea, wageni unaendelea kuwapokea.
Tiba zinaendelea, wageni naendelea kupokea vile vile. Naam, kwa hiyo hilo liko hivyo.
Sawa. Mwezi Disemba kuna ziara ndogo ambayo uliifanya, ni kuna vijana wako walienda Tabora kwa ajili ya kuchimba dawa. Niliweza kuishuhudia video ile na tuliweza kuiweka mtandaoni, watu wakaiona ile video. Lakini kwenye ile video kulikuwa kuna kitu kimoja ambacho kiliibua maswali mengi sana. Ni baada ya kuona katika ziara hiyo kulikuwa kumeambatana na kijana mwenye asili ya kama Mwarabu kama Muhindi, yupo kwenye hiyo ziara na yeye anashiriki. Swali la kwanza ni nani yule?
Ni kweli usiopingika kwamba katika ziara hiyo kulikuwa na kijana wangu, miongoni mwa vijana wangu ambaye ni Muhindi. Yule ni Muhindi, sio Mwarabu, ni Muhindi, lakini tunaweza kusema kwamba ni Mtanzania mwenye asili ya India.
Huyo ni Mtanzania mwenye asili ya India. Wazazi wake kuanzia baba, mama, babu wamezaliwa hapa Tanzania. Amesomea hapa, baba yake mpaka hata yeye mwenyewe amesomea hapa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni Mtanzania mwenye asili ya India. Nafikiri nimelijibia swali lako. Naam.
Kwa nini uliamua kutusurprise?
Kwa surprise kuwepo yeye. Yani huyo ni kwanza itambulike kwamba ni kijana kama vijana wengine ambao wako hapa wanashughulika na tiba, na pengine watu wangeona kuna utofauti sana kwamba kwa nini sasa Muhindi ameenda kuingia kwenye tiba za asili, inakuwaje? Kwanza itambulike kabisa kwamba tiba za asili hizi mpaka Ulaya zipo. Waganga wa kienyeji mpaka Ulaya wapo. India waganga wa kienyeji wapo. China waganga wa kienyeji wapo. Si umeelewa? Kwanza watambue hilo. Wakishatambua hilo, hili swali lao la sintofahamu halitokuwepo tena. Huyu kijana mimi nimempokea ni mara baada ya kuwa kataabika sana katika upande wa changamoto za maradhi. Alikuwa na mapepo shari, alikuwa na marohani. Si umeelewa? Alikuwa na pepo shari, alikuwa na rohani. Ambapo kazunguka takriban kama miaka kama mitatu, zaidi ya miaka mitatu anahangaika. Toka 2000 kama sikosei, toka 2000 ilikuwa ni 2017, 16, 17 kaanza kuhangaika kwa waganga. Waganga akienda hapa anaaguliwa mwezi mmoja, miezi miwili, lakini hali yake inarudi kuwa pale pale. Akirudi nyumbani anarudi pale pale. Alimpata mganga mmoja Tanga huko, akaenda akakaa kule kidogo, akayatuliza marohani yake, akamwambia kwamba yule ndo alimwambia kidogo kuna usahihi kwamba una mapepo shari, lakini pia una marohani ambao wanahitaji tiba. Lakini alijitahidi kadri yawezavyo daktari yule, kwa sababu wataalamu tunatofautiana. Yeye alijitahidi kadri anavyoweza kuweza kumsaidia, alimsaidia kwa nafasi yake, na baada ya hapo haikuwezekana. Hiyo sasa ni mara baada kaishazunguka, kamaliza waganga karibu 30. Amepoteza zaidi ya milioni 30 katika upande wa tiba hizo kujipambania. Zaidi ya milioni 30 kapoteza. Kazunguka vya kutosha. Kila hapa akifika, bwana wewe una mapepo haya yatoeni sasa, anapewa dawa lakini hawapi. Na yeye alikuwa akifika sehemu anaweza akakaa akatibiwa pale ndani hata ya siku mbili au siku tatu. Wale marohani wanamwambia hapa sio sehemu sahihi, ondoka. Anatoka harudi tena. Akienda tena kwa mwingine amekaa siku mbili siku tatu, marohani wanamwambia hapa sio sehemu sahihi, huwezi kusaidika, ondoka. Anaondoka. Muda huo tayari ameshaacha fungu la fedha pale. Kaishafanywa vipimo vyake, kaishaacha fungu la fedha pale, kama ni milioni 7, milioni ngapi, anaziacha pale. Kwa hiyo kakutana na waganga matapeli, kakutana na waganga wa kweli pia kwenye msafara wake wa kujihangaikia. Si umeelewa? Sasa mwisho wa siku mpaka mimi kufika hapa kwangu, alikuja nikampokea. Na mimi alinifahamu baada ya kupitia hizi klipu. Siku moja kakaa akatizama klipu yangu moja ambayo ilirushwa na mwanahabari mmoja Ananias Edgar yule. Ilikuwa ni simulizi ya namna gani mimi niliingia kwenye uganga. Yani ilikuwaje mpaka nikafikia hatua za kuanza kutibia. Baada ya kuwa ameisikiliza ile historia mpaka mwisho, alivyolala usiku, wale marohani wake wakamwambia, haraka sana natakiwa upige simu kwa huyu mtu, mtafute. Huyu ndo atakuwa msaada wako na mtu wako wa mwisho katika upande wa usaidizi wako. Yule bwana amenipigia simu almost kama siku tatu mfululizo. Kama unavyofahamu simu yangu muda mwingine mtu anaweza akanipigia siku mbili, siku tatu isipokelewe kulingana na ubize. Lakini hakuchoka, amepiga mara ya kwanza, hakupokelewa, akaja akapiga mara ya pili, mpaka siku hizo tatu akaja akanipata. Akajitambulisha. Baada ya kujitambulisha nikamwambia karibu ofisini. Akaja, kipindi hicho tuko bado kule Tegeta kule. Kaja pale, tumekaa, tumefanya mazungumzo. Baada ya hapo tukaingia kwenye vipimo vyetu tunavyoviamini. Baada ya hapo tukawa tumevuna sasa changamoto zake. Tukaambiwa huyu ana marohani lakini pia ana mapepo shari. Si umeelewa? Kipimo kikatueleza hivyo. Ana marohani na mapepo shari. Tena mapepo shari ndio walikuwa ni wengi kuliko marohani. Marohani alikuwa nao karibu 4. Au marohani wazuri, majini wazuri.
Basi baada ya kuingia kwenye vipimo tumejiridhisha kwamba na pepo shari na pepo heli. Tulianza tiba. Tumeanza tiba, kapita kwenye nyungu vizuri tu mpaka tukamaliza. Tiba zake zimechukua almost kama mwezi mzima kumtibia. Tulivyowamaliza wale mapepo shari ndo tukawakaribisha sasa marohani wake. Baada ya kuwakaribisha marohani wake siku hiyo wamekuja, tukazungumza nao kwamba wakatupongeza kwanza hata wao kwamba hongereni kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya kwa huyu kiti. Alikuwa na mzigo mkubwa sana, alikuwa na mateso ya muda mrefu sana. Umeona? Lakini mmejitahidi kwa kiasi kikubwa mpaka mmeweza kutukaribisha kutufikia sisi. Hongereni kwa hilo. Kwa hiyo wakawa wametupongeza, lakini pia wakawa wameshazungumza dhima yao haswa kwa kiti wao ni nini. Wakasema huyu tunahitaji afanye tiba. Ni marohani wa baharini, wa miamba ya saba ya bahari. Sisi ni marohani wa miamba ya saba ya bahari, wanasema hivyo. Na tunahitaji huyu afanye tiba. Wakati mwingine kule alikokuwa anapita alikuwa anaambiwa kwamba huu uganga wako ni uganga wa kurithi, kwa sababu babu yake alikuwa mganga, lakini hakulisi ule uganga wa babu yake. Hawa marohani ni marohani wa miamba ya saba ya baharini kama wa kwangu. Lakini kwa baadhi ya sehemu alizokuwa anapita alikuwa anaaminishwa kwamba ni uganga wa kulisi. Ushaona? Na ndio maana alikuwa akikaa siku tatu tu akiambiwa tu kwamba huu ni uganga wa kulisi, wale marohani wanasikia kwamba sisi hatujatoka kwa babu yake. Kwa hiyo wanamwambia kabisa kwamba hapa sio sehemu sahihi, unatakiwa kuondoka. Anafungasha mabegi yake huyo, anaondoka mpaka kufika hapa. Basi tulivyojiridhisha tu kwamba ni marohani wa kweli kweli, tukaanza taratibu. Baada ya kumaliza peposhari wake tukamfunga kinga, tukamaliza, tukawakaribisha wale waheri, ndio tukazungumza nao vizuri tu, tukawatengenezea na chano kidogo, wakala vizuri tu. Toka siku hiyo hata zile changamoto za kusikia sijui ngoma zinalia kichwani, sijui maumivu mara, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye akitoka shule, sawa, kipindi hicho anasoma, alikuwa kipindi hicho alisoma kwanza amesumbuliwa sana mpaka shule ilimshinda kabisa. Shule ilimshinda kabisa. Aliishia njiani. Baada ya hapo akaja baada ya kuwa shule imemshinda, akaja akajikita katika upande wa biashara, kusimamia misingi miradi ya baba yake na kadhalika. Lakini bado ikawa haitoshi. Unakuta akiamka akilala usiku ile, unakuta asubuhi wenzake wote wanaamka wanaenda kazini, yeye bado kalala. Mpaka saa 12 jioni wanamkataza asiende kazini wale marohani. Ni hali ambayo iliyopelekea baba yake kuwa na msongo wa mawazo sana, kwamba ndo mtoto wa pekee, ndo mtoto ambaye nimezaa, ndo namtegemea asimamie hata rasilimali zangu, lakini end of the day anakuwa hivi, anashinda kalala. Umeona tunafanya nini? Matokeo yake baada ya sasa sisi ya kumaliza zile taratibu ya kumsafisha pepo shari wameisha, tumewakaribisha wale waheri, ile hali ya kulala mchana ikakata kabisa, na tayari hapo hapo akaanza kozi ya kujifunza tiba. Marohani wanampa na mimi nampa karama tulizokuwa tumejaliwa. Marohani wake wanampa na mimi nampa. Kwa hiyo tukawa naye kwa kipindi kirefu sana. Matokeo yake tayari karibu robo tatu ya uchawi wa kutibu akawa tayari ameufahamu. Na ndio maana mpaka sasa niliona kuna umuhimu sasa kwa watu wa Dar es Salaam hapa tuwe na matawi mawili. Moja liko Kinondoni studio ambapo yuko yeye pale kama dokta mkuu msaidizi. Hapa niko mimi. Nairobi kuna mzee Masudi, lakini ingawa na move pote. Naweza nikakaa hapa ndani ya mwezi mmoja nikaenda Nairobi nikakaa mwezi mmoja. Nikija hapa siku mbili naweza nikakaa hapa siku moja nikawa pale kwenye tawi la Kinondoni. Nacheza kote, lakini yeye yuko pale. Na kinachofanyika hapa ofisini, tiba zinazofanyika hapa ndio zinazofanyika Kinondoni na ndio zinazofanyika Nairobi. Kwa kila kitu kinakwenda sawa kwa sasa. Yale maradhi yote yaliyokuwa yakimsumbua, sijui ngoma kulia kichwani, sijui kulala kutwa nzima, sasa hivi hakuna tena. Kwa hiyo sasa watu watambue kwamba katika upande wa mambo ya tiba haya hayachagui rangi, awe mtu mweusi awe mtu mweupe. Kama umejaliwa tiba, kama Mwenyezi Mungu kakuelekeza huko, utakuwa huko tu. Hilo walitambue hivyo.
Kwa hiyo yuko kwangu kama mtoto wa dawa, na naweza nikasema kwamba ni mtoto wa kwanza wa dawa kwa upande wangu.
Kwa nini umemfanya kuwa ni mganga mkuu msaidizi?
Nimemfanya kuwa mganga mkuu msaidizi kwa sababu ana marohani, na marohani wake ni wa miamba ya saba ya bahari.
Ana uwezo mkubwa.
Wana uwezo mkubwa kama marohani wangu mimi. Ina maana ndio maana nikamfanya kuwa mganga mkuu msaidizi. Kuna dada mmoja yuko hapo, nafikiri mnamuona yule hata kwenye Mariam Sefu.
Mariam Seif.
Huyu Mariam Sefu ni daktari msaidizi, lakini miamba yake ni miamba ya 4 kama sikosei, ni miamba ya 4 ya 5 marohani wake. Si umeelewa? Ni daktari msaidizi. Kwa hiyo siku ambayo labda mimi sipo hapa, niko Nairobi, yeye anakaimu hapa kwa kipindi chote ambacho mimi ninachokuwa niko Nairobi. Wanakuja na wanatizamia na wako vizuri. Si kana kwamba hawako vizuri kwa sababu ni miamba ile pale. Ina maana tu kuna baadhi ya vitu ambavyo natakiwa aongezewe kushibishwa ili na yeye aende akakamilike vizuri. Kwa hiyo iko namna hiyo.
Dr. Riziki, ofisi yako inaibua maswali kila siku. Unajua ofisi yako wewe imekuwa ni tofauti sana, ni tofauti na ofisi za waganga wengine. Kuna watu wanahisi kwamba hii ofisi yako, wanahisi kama hapa haziendeshi shughuli za kiganga. Kuna watu wanahisi ni hospitali. Unaona? Nilitaka nijue kuna kitu gani, kuna ni utaratibu gani mnaofanya kwenye mambo ya usafi mazingira, kwa sababu mazingira yako yamekuwa ni tofauti sana. Ni kitu gani ambacho huwa unakizingatia kwenye mambo ya usafi wa mazingira na afya?
Kwanza kabisa mimi naheshimu utawala wa kisheria. Hilo la kwanza. Kitu ninachokiheshimu ni utawala wa kisheria. Sisi katika vibali vyetu tumeidhinishwa kufanya kazi kwa taratibu za kisheria. Na katika kuidhinishwa kwetu kuna taratibu na mikakati ambayo tumepewa, ikiwemo swala la usafi. Na ndio maana kwa 95% tumekuwa ni watu wa kuweza kuzingatia swala zima la usafi. Na ndio maana ukifika hapa kuna baadhi ya watu wanaweza wakahisi akija tu haraka haraka bila ile michoro ambayo imechorwa ile pale nje ya geti pale kwenye ukuta, anaweza akasema hii ni hospitali. Lakini watu wakifika pale wanajua kabisa, wakishatizama ile michoro, ile picha zilizochorwa pale, wanajua hapa kumbe ni tiba za asili zinaendeshwa. Lakini kwa haraka haraka mtu anaweza akasema ni hospitali tu kwa sababu ya mazingira namna yalivyo masafi. Lakini pia tumekuwa tukizingatia kila hatua kwa kuweza kulinda hata usalama wetu kwa upande wa hawa wanaotutembelea, watu wa wizara. Tumekuwa tukijitahidi sana katika upande huo, na hata hizi shuka hizi zinazotumika kwenye fusho kipindi cha, nashukuru kwa kweli kwa sababu marohani wangu pia naweza nikasema kwamba ni marohani. Rohani siku zote ni msafi, anahitaji usafi. Tulikuwa tunatumia shuka moja kipindi cha nyuma, si umeelewa? Usafi ulikuwa unazingatiwa vizuri, lakini kwenye kipengele cha shuka binafsi na mimi nilikuwa nimejisahau. Lakini anaweza kaja Mbengo saizi, umempiga nyungu, umemfunika shuka, sababu nyungu ile inahitaji shuka. Mtu anaweza kumfunika shuka ya kwanza, shuka ya pili, halafu pia ukamfunulia chungu chake ule mfuke ukaanza kumpiga ndani ya nusu saa akiwa mle ndani ya shuka. Tulikuwa tunaendelea tunafanya hivyo, lakini kuna kipindi mwalimu alikuja akasema kwamba mtakuwa mnajikuta mnakata mti na mnapanda mti. Sawa? Mtajikuta mnatibia mtu maradhi ya kichawi yanaondoka, lakini mwisho wa siku mnamwachia maradhi ya ngozi. Kwa hiyo sasa tengenezeni mfumo kwenye upande wa hizo shuka zenu hizo. Mtu ambaye ratiba yake mkiangalia kwenye fomu zake, ratiba yake inahitaji nyungu, kwamba mapepo shari wake hao wanaondolewa kwa nyungu. Hakikisheni mnamwagizishia shuka. Siku ya kumtoa mapepo yake aje na shuka. Sio kutoa jasho za Mbengo unamfunika tena huyu Mauridi. Mwisho wa siku Mbengo hujui ana maradhi gani ya kiafya. Mwisho wa siku unamfunika huyu, anaondoka na yale maradhi. Mnatoa pepo shari, anabaki na maradhi ya ngozi. Inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hilo tulilizingatia toka siku hiyo ametoa mwongozo. Mtu yoyote akishafika hapa, mmeshamweka mkao wa kawaida, mmempigia ngoma, hajapanda pepo shari wake. Cha kufanya tunamwagizishia shuka. Nenda kalete shuka, kanunue shuka, kesho rudi, kwa ajili ya kuweza kumtia kwenye nyungu mle na kuweza kuangamiza pepo shari wake. Kwa hiyo tunazingatia misingi yote ya kiafya.
Kwenye hilo.
Akimaliza huduma anaondoka na shuka lake.
Akimaliza huduma ana hiari, aidha shuka aiache au aondoke nayo, lakini hata kama ataiacha, sisi hatuna sababu ya kuitumia tena. Kwa hiyo akiondoka nayo ni vema anaenda kufua, anaweza akawafunika watoto wake. Kwa hiyo ndivyo tunavyotembea katika misingi ya usafi, na ndio maana watu wengi wakifika hapa wanahisi kama hii ni hospitali inayotoa tiba za kizungu. Hii tiba zetu hizi 100% ni tiba za kienyeji, ni miti na kitabu basi. Ndicho tunachokifanya hapa, na wala huwezi kukutana na panado hapa. Naam.
Ofisi yako ina vijana wengi sana. Naona wamevaa shati, wamevaa kabisa uniform za kufanana. Nataka kujua kuna utaratibu gani wa ajira hapo ofisini kwako?
Hapa ofisini kwanza naweza nikasema kwamba utaratibu wa ajira kwa hapa inategemea. Unajua kuna wale anaweza akaja kutafuta kazi, yani choice yake au ndoto yake ya kipindi kirefu ni hizi tiba za asili, kufanya tiba za asili. Kwa hiyo anapokuja mtu kuhitaji tiba asili hapa ofisini, kwanza kitu cha kwanza tunamkabidhi kwa mwalimu, anamchunguza. Akishamchunguza mwalimu, kama nia yake ni ya dhati kweli, ni mtu wa kuhitaji usaidizi au anataka kufanya kazi hapa na sisi, ataajiriwa.
Kwanza kabla tujafika mbali, huwa kuna msululu wa watu ambao wanakuja kuomba kazi hapa.
Wapo
Na lika
lika ni kuanzia 18 mpaka 35 wanakuja, mpaka 40 unakuta wanakuja.
na wao zumuni leo sasa huwa mara nyingi wanakuwa wanataka kazi katika sekta gani? Usafi au pia na wenyewe wana kitu ambacho kinahusiana na mambo ya tiba za asili?
Wengi wao wanaokuja wanahitaji kazi za usafi kama walivyosema. Kuna usafi wa mazingira ya nje, kuna usafi wa kufua shuka, kuna usafi wa vyoo, kuna upishi, mote humo. Kwa hiyo wanaokuja unakuta wanahitaji hizo. Ni wachache sana wanaokuja kutaka tu kusaidia labda kuchochea nyungu kule nje au kwenda kufata majani ya yale zile dawa za kuchemsha kwenye nyungu. Unaona? Kwa hiyo atakapokuja pia akibahatika kupata hiyo nafasi, labda kama kuna nafasi na pwaya pwaya, akipatika kupata ile nafasi, kwanza tunampa muda. Sawa? Ndani ya mwezi mzima tunamwangalia mwenendo wake. Kwa hiyo hata hiyo posho ya kila siku wanaopata wengine, yeye anakuwa hapati ndani ya mwezi mzima kwanza. Baada ya hapo sasa ndo tunamrasimisha.
Nampeleka kwa mwalimu.
Ndo tunampeleka. Muda huo ameshapitia kwa mwalimu tayari.
Mwalimu ana
Mpaka anapokelewa kupewa ule mwezi mzima wa kutizamiwa tayari anakuwa kaishapitia kule.
ambaye ajua anatazama interview hii, akiambiwa napeleka kwa mwalimu huenda anakuwa haelewi. Mwalimu ni wa namna gani na akipelekwa kwa mwalimu ni kitu gani kinafanyika huko?
Mwalimu ni marohani. Ni marohani kwa sababu mwalimu akija anao uwezo wa kujua leo Mbengo wewe hapa ofisini umemtongoza nani.
Wacha we.
Anajua. Na akikuita hapa akianza kukuhoji, ukikataa sasa, sijui unakataa uthibitisho, yani unakataa ili uwe, kwa sababu nafsi yako yenyewe inatambua kweli, lakini nimemapproach Mwajuma. Lakini hapakuwa na mtu yoyote kwenye ule mwembe. Chini ya mwembe pale hapakuwa na mtu, tulikuwa mimi na Mwajuma. Hivi nani ka? Kwa hiyo nafsi yako mwenyewe ita, mwalimu naomba unisamee, ni kweli. Sio, umeelewa? Kwa hiyo anao uwezo mkubwa tofauti na sisi. Utanificha mimi Dr. Riziki, lakini yeye huwezi kumficha hata siku moja. Na ndio maana hata kuna baadhi kipindi cha nyuma kulikuwa na udokozi unafanyika hapa, mtu anaweza ni tena ni wahumu humu ndani. Unakuta mtu anaweza akapita akachukua hiki, akachukua hiki, akachukua hiki. Lakini mwisho wa siku watu wameumbuka sana.
Mwalimu kaombua.
Kuna yale majaribio kwamba hebu ngoja nijaribu. Na muda mwingine unakuta ni watoto wa familia, labda mtoto wa mjomba anafanya hivyo kwa kujua si niko nyumbani. Anaweza akachukua hata pengine kakuta 500 imezagaa, anaichukua anaiweka mfukoni. 500 yangu ilikuwa hapa, mbona sioni? Aliyechukuliwa ile 500 akiwa na akikaza uzi kwamba 500 yangu si, tunaingia humu ndani. Hata kama mwalimu siku hiyo sio siku ya mwalimu, kwa sababu siku ya mwalimu ni Alhamis. Kwa hiyo hata kama hiyo siku sio siku ya mwalimu, tukishakaa tu kwenye kipimo chetu tunaanza kuuliza jina moja baada ya jingine. Je, ni Mohamed aliyohusika? Kipimo kinasema hapana. Je, ni nani aliyehusika? Kinaenda kunasa. Labda mtoto wangu Masudi.
Ndio kachukua hiyo 500. Tumwambia rudisha. Rudisha. Kwa sababu mtu baki wa nje kuja kuiba hapa ni kitu ambacho hakiwezekani, hakijawahi kutokea. Kwa hiyo kitu chochote kinachopotea humu, aidha ni watu ambao wako humu humu, aidha anaweza akawa ni mtoto wangu mimi, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, labda. Umenielewa? Wanaokuja siku moja moja, kwa sababu hapa pia haturuhusi familia kukaa hapa. Hii ni ofisi. Anaweza kaja tu siku kwa sababu kajua 500 hii imeachwa. Hivyo. Kwa mtu wa nje tunakuaga hatuna kabisa uhakika huo kwamba mtu anaweza kaja kudokoa hapa ndani. Na mara nyingi tunakaa na kama kipimo kikikataa kikisema kwamba sio mtu wa hapa ndani, kwanza haijawahi kutokea tu kipimo kikakataa kwamba aliyochukua kitu hiki sio mtu wa ndani. Lazima kigonge ndani. Lazima kigonge ndani. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo.
Dr. Riziki, kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na huyu ndege aina ya bundi. Najua bundi kila mtu anamtafsiri kwa namna yake hii, lakini tumekuwa tukisikia sifa nyingi za bundi, na tumekuwa tukisikia kwamba huyu bundi huwa anatumika sana kwenye mambo ya kishirikina, lakini pia wengine wamekuwa labda mtu akiamka asubuhi akikuta bundi au usiku bundi alilia, wengi wanahisi labda bundi ana ishara fulani, labda kaleta ishara fulani. Wewe kwa utaalamu wako tunataka tufahamu kitu chochote kuhusiana na huyu ndege bundi.
Kwanza itambulike kwamba bundi ni ndege kama ndege wengine, isipokuwa utofauti wake kajaliwa tu maajabu makubwa. Umeona? Miongoni mwa maajabu aliyojaliwa yule ndege, kwanza ana uwezo wa kusafiri umbali mrefu sana pasina kuchoka. Anaweza karuka hapa akaenda umbali wa kilomita 1662 bila kusimama mahali popote. Huo ni uwezo ambao amebarikiwa. Lakini pia bundi ana ufahamu mkubwa na uhifadhi mkubwa wa chochote utakachomwagiza akafanye. Na ndo maana kupitia karama hiyo waliojaaliwa, mara nyingi amekuwa akitumika na wachawi kuweza kumtumia katika shughuli zao za kuharibu, kwa sababu tu karama hiyo amejaliwa. Mbali ya karama hiyo, ana uwezo mkubwa wa kutabiri. Anaweza akalia bundi hapa ndani ya siku mbili mfululizo, hata kama ni siku moja, akilia siku moja, lazima eneo hili patokee msiba au jambo lolote baya litatokea tu. Kwa anao uwezo mkubwa pia wa kutabiri. Bundi pia anao uwezo wa kutaga mayai matatu. Anaweza anataga mayai matatu tu, si zaidi ya hapo. Na analalia siku 180.
Matatu.
Mayai matatu. Tofauti na kuku ambaye kwa muda wa siku 28 tu anakuta kaishatotoa. Umenielewa? Kwa hiyo sasa mayai yake ni matatu. Na cha ajabu sasa, nenda kaone sasa maajabu ya huyu ndege. Unaweza yale mayai ukayakuta yametotolewa na bundi, mayai matatu. Ukiyachukua yale mayai pale kwenye kiota chake na ukaenda kuyapeleka sehemu unayojua wewe ambayo ni tulivu, nenda baada ya siku tatu huwezi kuyakuta. Yaani hata ufunike na nini, ufunika na beseni, chukua sijui sufuria, matofali kandamiza pale, hata kama ni chumbani kwako kandamiza na matofali. Unaweza kusema labda watoto wameyachukua. Lakini kandamiza unavyojua wewe, kama ni kabatini weka na kufuli funga, baki nazo. Siku tatu tuka. Nenda pale kama utakuta. Huwezi ukakuta mayai. Kwa hiyo ana maajabu mengi, kana kwamba kupitia maajabu hayo aliyobarikiwa na Mungu imekuwa ni fursa kwetu sisi waganga wa kienyeji kuweza kumtumia kwa faida zetu na faida ya jamii pia. Lakini imekuwa ni fursa mojawapo ya wachawi kumtumia bundi huyo kwa ajili ya kuharibu. Bundi anaweza katumika hata kuondoa uhai wa mtu. Na hakuna bundi ambaye alishawahi kutumwa na mchawi mahali sehemu akaenda akafeli kuweza kufanya ile kazi. Anaweza kamuagiza hapa na akaenda hata kama ni umbali gani, akaenda akaifanya kazi na akarudi na kurudisha majibu, na hakuwahi kufeli hata siku moja. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ana maajabu makubwa sana. Kwa upande wetu sisi, bundi mara nyingi huwa tunamtumia katika upande wa mambo ya tiba. Mfano, unaweza ukachukua ule unyoya wake wa shingoni. Sawa? Ule unyoya wa shingoni wa bundi ukiuchukua ukauchanganya na kipande cha mzizi wa mbaazi pale, si umeelewa? Halafu ukaja ukachukua kizimba cha kakakuona, sawa, gamba lile la kakakuona lile, ukilipata lile, changanya pale kwa pamoja, cheusi pia funga, kaza, tumbukiza kwenye maziwa mtindi ya ngamia, sawa, halafu weka ndani ya masaa 24 tu, toa kile kitambaa, yale maziwa kunywa, halafu ile dawa ichanjie ndani ya mwili. Hata upite hapa mchawi hawezi kukuona hata siku moja. Mchawi au mtu yoyote mbaya, hata kama ni wa vibaka wa majambazi ya huko, hawezi kukuona. Lakini lazima pawe pameingiwa vizimba. Kwa ana maajabu makubwa. Lakini pia kwa kwetu sisi huwa tunamtumia hata kuweza kuondoshea nuksi unyoya wake ule. Unaondoshea nuksi, laana, watu waliobeba laana za kutosha tunatumia. Kwa tunamtumia pia kwa faida. Lile jicho lake tu sisi kwa upande wetu, ukichanganya na dawa ambazo tunazozifahamu, ukiweza kupaka hapa, mchawi lazima umuone. Hata kama akiingia hapa saizi unamuona. Akijidanganya kuingia kwenye kona, wewe unamwacha tu anaingia, usiona njia zao hizo. Akipita kwenye kona unamwacha tu, anashughulika, atamchezea mkeo, sio atamchezea mtoto, umemtizama tu. Na unaweza ukakamata bakora ukaanza kumtandika mpaka akasahau njia aliyoingilia. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo na tunamtumia kwa faida, sio kwa uharibifu kama ambavyo wanavyomtumia wenzetu.
Okay. Na mnamtoa wapi? Mnakomtoa bundi?
Bundi anapatikana, ukimhitaji unampata tu. Kuna njia zake, ukimhitaji unampata.
Okay. Sawa. Dr. Riziki, kuna baadhi ya waganga ni wazuri tu na wanafanya tiba vizuri tu kama wewe. Lakini kuna muda inatokea anamtibu mgonjwa, mgonjwa akapona vizuri. Baada ya muda fulani, labda miezi miwili mitatu, mgonjwa karudi tena. Hii huwa inatokana na nini?
Aha, hiyo huwa inatokana, unaweza ukamtibu mgonjwa na vizuri tu, pepo shari, kama ni pepo shari wakaisha, kama ni changamoto za maisha vifungo vikaisha, lakini end of the day ndani ya miezi mitatu, miezi minne hali ikaanza kujirudia. Hata kama ni mwezi mmoja tu hali ikaanza kujirudia kuwa ngumu sana. Huwa inatokana na kwamba sisi waganga tuna utofauti. Unaweza ukakuta ni fundi wa kutibu lakini kinga hana. Hiyo ni tatizo. Lakini unaweza ukakuta ni fundi wa kutibu na kinga anazo, lakini kinga huwa zina mifumo yake. Mimi ninaweza nikakutibia wewe ukaondokana na changamoto zako, halafu nikakufunga kinga, nikakuchanjia mwilini kinga, nikachanja kinga mwili, nikakupaka dawa kwenye zile chale. Na waganga wengi ndio wanafanya mifumo hiyo. Matokeo yake anaweza kaenda mtu ndani ya mwezi mmoja hali ikawa si shwari, mambo yanarudi.
Mambo yakarudi.
Huwa tunafeli. Kwanza itambulike kwamba mchawi yuko kazini kila siku. Unaweza ukamfunga mtu wewe kinga, lakini akakutafuta kwa njia yoyote. Si umeelewa? Mimi ninachokifanya hapa, mtu nikishamtibu akishapona, nitamchanja sawa chale za mwilini, sawa, nitampaka dawa. Hiyo ni kinga ya kwanza. Lakini sintokuwa nimemaliza hapo. Nitachukua nywele zake za utosi, nitachukua kucha zake, nitachukua mkojo, nitachukua mate, nitachukua kivuli chake, nitachukua unyayo, vitu muhimu. Baada ya hapo, vile vitu vyote nitavifunga pia, kwa sababu kumekuwa na mwenendo huo, na hili somo alikwenda akalitoa mwalimu, akasema kwamba kumekuwa na tabia ya watu mnawatibu, lakini bado unakuta baada ya mwezi yanajirudia. Njia wanazozitumia wenzenu, wachawi wenzenu, sababu nyinyi wachawi wa kutibu, wenyewe wachawi wa kuharibu, wachawi wenzenu wakikukosa kimwili wanakufuata kwenye njia ya unyayo. Ukikanyaga, ukichota ule unyayo, wakienda kupiga, lazima uzame, ugonjwa lazima urudi. Kuna wale waliozoea akifika tu hata kwenye mti anakojoa au kwenye ukuta anakojoa, akishateka ule mkojo akienda kupiga lazima ugonjwa uingie. Unaweza, kuna wale ambao wanaweza kukata kucha wakawa wanazidondosha chini, akishachukua ile kucha akipiga lazima ugonjwa urudi. Kuna kutema mate, akishachota tu yale mate kwenda kupiga, ugonjwa lazima urudi. Saruni tunakwenda kunyoa nywele hivyo.
Akasema mnapomfunga mtu kinga ya mwili, mmemchanjia, make sure mnafunga vitu hivi. Na ndicho ambacho tunatembea nacho toka kipindi tulivyopewa mwongozo huo. Ndio faida ya kuwa na marohani. Umenielewa? Kwa hiyo toka tulivyoanza kufanya hivyo, hakuna mgonjwa ambaye nilipokea mimi akaniambia maradhi yake yamerudi. Kwa sababu tumefuata procedure tulizopewa mwongozo tuzitumie. Hapo awali tulikuwa tunaferi pia hata sisi, kulingana na kwamba tulikuwa tujapewa mwongozo thabiti wa kufuata. Lakini kutoka tulivyoanza tulivyopewa mwongozo huu hakuna malalamiko yoyote mpaka sasa, na tunatembea katika misingi hiyo. Mwalimu pia yuko kazini kila siku kuweza kufuatilia wenzetu wametumia njia gani mbadala. Sasa hivi katika upande wa kinga hizi, kwa sababu kuna wengine wana allergy ya kuchanjwa mwili wake, yani akisikia chale tu hamna kinga nyingine. Kuna pete hizi ambazo tunazozitumia kwa sasa. Unaweza kumkabidhi pete. Pete zile ziko kwenye mifumo ya madaraja. Kuna daraja la kwanza, la pili. Zamani tulikuwa kuna daraja la kwanza mpaka la 9. Yaani hilo ndo daraja kubwa. Mtu akikugusa tu, ile kutaja tu jina lako Mbengo, haipiti hiyo siku. Na kama alikuwa ametegesha ajali akiingia barabarani itamlamba yeye. Ilikuwa hivyo mpaka daraja la 9. Lakini mwaka ulivyogeuka tu mwalimu akasogeza mpaka daraja la 12 kulingana na uadui ulivyokuwa mpana. Kwa sasa hivi kuna daraja la kwanza mpaka la 12, pete ya mwisho. Hiyo ni kikaango. Kwa hiyo tunatembea katika misingi hiyo. Kwa ambao hawahitaji kuchanjwa miili yao, kwa tunatumia katika misingi ya pete. Mfano watoto wadogo, mtoto mdogo miezi 3, miezi 4, miezi 5. Kuna wale unakuta usiku wanachezea chezea, watoto wana karama ya kuona wachawi kuliko mtu mwingine yoyote. Unaweza kukuta mtoto analia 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 analia. Wachawi, mchawi akishaingia ndani akikuta kitoto kichanga miezi 5 miezi 6, basi ni kufinywa ni kufinywa ni kufinywa. Mtoto analia, unasema ana chango, kumbe anafinywa na wachawi.
Na anafaidika nini kumfinya finya?
Basi tu ni upumbavu. Yaani upumbavu usio na maana. Kwa hata mfinya mtoto atalia mpaka. Sasa wale watoto ukimleta kuja kumuogesha dawa. Kwa sababu kuna wengine unaweza kukuta analia kwa sababu ya chango. Kuna wengine unaweza kukuta hana chango lakini analia sana usiku, na mida yake ni saa 6 mpaka alfajiri. Ni mwendo wa kulia. Sasa wa namna hiyo, hata kama utampa dawa huyo mtoto, huwezi kumchanjia kinga na wala huwezi kumvisha pete. Mtoto unamvishaje pete? Tunachokifanya, kuna zile dua. Anaandikiwa dua zile za watoto. Dua ya mtoto inawahi kupokelewa kwa Mwenyezi Mungu kuliko ya mtu mwingine yoyote. Tukishamwandikia dua, anakuwa anamnywesha usiku na kumuogesha. Mtoto halii tena. Hawezi kulia tena. Mbali na dua, kuna miti, kuna mti unaitwa msonihia. Unaweza ukauchukua ule mti na kile kile kitovu cha mtoto kimeanguka kileo, kikikata ukichanganya kwenye ule mti ukifunga kama azima. Ndio maana unakuta kuna wengine mtoto unaweza kukuta kafungwa nani kitambaa kidogo kidogo cheusi mkononi, aidha kuna wengine wanawafunga kiunoni, aidha wengine wanawafunga shingoni. Hizo huwa ni kwa ajili hiyo, na ukimfunga mtoto hawezi kulia tena. Ndio huwa misingi hiyo inafanyika hiyo.
Kwa leo nimepata somo moja kubwa sana.
Inatakiwa tu uhamishie hapa na wewe mmoja msaidizi.
Haitowezekana.
Uvune mengi.
Sawa, tuombe heri. Hivi dokta, kuna majini, kuna mapepo, kuna mizimu, kuna marohani. Ni nini tofauti yake?
Kuna majini, kuna mapepo, kuna mizimu, kuna marohani. Utofauti wake upo. Sasa hapo marohani, yani kwanza tuseme majini, sawa? Majini ni jina ambalo limesimama in general, sawa? Mfano nitakupa mfano chakula, sawa? Neno chakula, chakula limetengeneza mjumuiko wa vitu mle ndani,
Ndizi, wali, ugali, vyote ni vyakula.
parachichi, sijui nini na kadhalika. Vitu hicho ni chakula. Chochote kinachowekwa mdomoni kwenda tumboni, chakula, sawa? Sasa kwenye upande wa tukizungumzia majini, hiyo inakuwa ni neno ambalo limecombine, sawa? Tukizungumzia marohani ndo tunakwenda sasa mle, sawa? Kuna ugali, kuna wali. Rohani ni jini, lakini jini huyo ni jini wa heri, ni jini msafi ambao anaweza akawa yuko ndani ya mwili wako kwa ajili ya kukulinda na uadui wa kichawi, uadui wa kiroho tunasema.
Anaweza akawa yuko ndani ya mwili wa kwako akawa ni mwenye kukulinda na uadui huo. Lakini pia anaweza akawa ndani ya mwili wako kwa ajili ya kuweza tu kukuangalia na kukulinda na ule ugonjwa ule wa shiriki za kichawi. Umeelewa? Huyu anaitwa rohani, au kukuangalia, kukutizamia njia zako. Labda pengine unataka kusafiri kesho kwenda safari ndefu, kama ni safari mbaya nakwambia hiyo safari sio nzuri. Aidha panaweza pakatokea ajali, gari ikapinduka kadhalika. Vitu kama hivyo. Au tunaita marohani wa faida. Marohani wengine wa faida ni wale wa tiba kama hawa wa kwetu sisi. Hao ni marohani wa faida pia. Umeelewa? Tukija katika upande wa mapepo. Sawa? Mapepo ni wale majini wachawi, majini wachafu wenye kutengeneza maradhi, husda, sijui kumharibu mifumo ya maisha ya watu. Hao ndio tunaita mapepo shari. Pepo heri, pepo shari. Pepo heri ni rohani. Pepo shari huyu ndo wale waharibifu tunaoita majini cheketu, majini ratifu, majini faraka, majini kisigo, majini kisoke, majini mahembe, majini bedui, majini murafani, majibu kila aina. Hizo zote ni takataka za kuharibu na kutia maradhi ndani ya mwili. Kwa hiyo wako wengi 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 kuliko maelezo. Tukizungumzia habari ya mizimu, mzimu ni zile nafsi ambazo, mzimu ni majini vile vile tunaweza kusema, sawa, lakini ni majini ya jadi. Mzimu ni majini wa jadi, yani wale wa asili. Unakuta labda babu alikuwaga naye kipindi hicho, ndio tunasema tambiko hilo. Sawa? Mizimu, nafsi iliyo hai. Babu alishafariki miaka karibu 2000 iliyoisha, lakini mzimu wake ule bado unafanya shughuli ya kuweza kulinda familia, kutia discipline familia. Kwa ndivyo tunavyokwenda katika misingi hiyo, utofauti wake uko hivyo. Na hawa mara nyingi mtu anaweza akaja ukamweka mkao, sawa, ukamweka mkao hapa kumuita labda rohani au pepo shari. Pepo shari unakuta ana nyimbo zake maalum. Pepo heri ana nyimbo zake maalum. Ukitaka kumuita pepo heri, ukiimba nyimbo ya pepo shari huwezi kumpata. Ukitaka kumuita pepo shari alafu kaimba nyimbo za pepo heri, huyu kwa sababu ni muharibifu anaweza akaja. Kwa sababu ni muharibifu, anajua kabisa kwamba hawa wanajua mimi ni waheri, ngoja niwachanganyie habari. Umeona? Sasa usipokuwa makini na wewe mganga, changamoto inayokuwepo hapo, anaweza akajitambulisha tu mimi ni waheri na akatoa salamu aleikum kabisa.
Salamu alaykum.
Kukuaminisha. Kumbe end of the day ni mpumbavu tu mmoja. Kwa vitu kama hivyo vipo. Sasa lazima uangalie ule mnyumbuliko wa zile nyimbo zenu mnazoziimba. Nyimbo za marohani zinakuwa ni zingine tofauti na nyimbo za mapepo shari zinakuwa ni mfano nyimbo ya pepo heri unaweza fungueni marohani mwanga wenu wa majini, shangwe leo twaingia. Fungueni marohani mwanga wenu wa majini, shangwe leo twaingia. Shangwe shangwe twaingia, shangwe baba twaingia. Rohani wa heri ukimwimbia wimbo hiyo hata dakika 10 hazifiki, atapanda tu. Sasa huo mwimbo wa rohani wa heri ukienda kuimba kwa pepo shari, kwanza atasema alhamdulillah.
Wanajua mimi mwema.
Wanajua mwema. Kwa hiyo atakuja salamu aleikum, atavuruga mtindo mmoja. Mwisho wa siku amewaaminisha, mtu anaondoka na maradhi yake. Kwa hiyo huwa kuna vipimo. Kwa hiyo
Nyinyi mkipima mnajua wa huyu bwana anaongopa, sio mwenyewe.
tukipima tunajua huyu anaongopa, sio waheri. Kwa sababu kama ni waheri tunamwambia bwana, huyu mtu anasumbuliwa sana na kiuno. Tunataka kwa uwezo wako, wewe si ni waheri, kwa uwezo wako tunataka ndani ya hizi siku mbili huyu tusisikie malalamiko ya kiuno tena. Hiyo ni interview ya kwanza kwake. Kwa hiyo akikaa siku mbili au siku tatu, mimi namuita yule mgonjwa, wewe bwana unajisikiaje? Ah, leo sijalala kabisa, yani acha kabisa, yani doctor, tunajua kabisa hapa hamna kitu. Tukirudi kwenye vipimo vyetu tuna preview tu kwamba ni kweli hamna kitu. Zinatembea jamvia. Kwa anakuwa hana nafasi tena.
Dokta, unawasaidiaje watu wasiwe na imani na tiba zetu za asili za Kiafrika? Unawasaidiaje watu wa namna hiyo?
Kumsaidia mtu asiyekuwa na imani na tiba za asili ya Kiafrika kidogo kuna ugumu. Lakini kama na mimi sina imani kama anaweza akaja mtu wa design hiyo, yani hana imani hiyo alafu akaja hapa. Kwa hiyo huyo unamwacha tu afe. Afe tu kwa imani yake hiyo iliyopandikizwa na wazungu. Si umenielewa? Ukimwacha akifa kwa imani iliyopandikizwa na wazungu, hiyo inakuwa ni better than, kwa sababu hawa wenzetu wazungu wameshatuteka katika kipindi kirefu sana. Yaani wameshaaminisha Waafrika, bara zima la Afrika baadhi wameshawaaminisha kwamba hizi tiba sisi ni ushirikina na hamna lolote. Hakuna lolote. Hizi karama hizi za tiba tunazozifanya ni kitu ambacho mtu amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Na ikumbuke kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akajalia watu wake wote, anajalia wachache ili na wao wasaidie wengine. Kwa hiyo unakuta mtu kaishapandikizwa. Tizama sasa kipindi hiki unaweza ukakuta kumekuwa na itikadi za ajabu, za itikadi chafu zinazotoka huko kwa wenzetu Ulaya huko. Wamekuwa ni watu wa kuleta hiki tunakipokea, hatuhoji chochote. Wakileta hiki tunakipokea. Wakileta leo wameleta taratibu za kishoga tunazipokea. Wapo mashoga wamejaa bara la Afrika kibao, sio Tanzania tu peke yake. Bara la Afrika wamejaa mpaka kuna vyuo vyao sasa hivi. Sio, umeelewa? Juzi umemuona kuna mmoja mkuu wa serikali amezungumza sana kwa mapana sana na mpaka akafichua baadhi ya vyuo ambavyo vipo vimeshazalisha, baadhi ya vyuo vimezalisha karibu mashoga 1000 na 2000 elfu ngapi. Umesikia wewe? Ni jambo ambalo liko wazi na wala halifichiki. Na yote haya tumeletewa. Na unaweza ukaja na kuambia bwana, mimi nataka nidhamini hii shule. Najenga bweni kutoka Ulaya huko, anachukua udhamini. Kumbe ana dhana yake tayari, ana fungu lake huko Ulaya huko. Mnakuja mnaletewa sijui dawa hii, chukua dawa ya mswaki, mnagawiwa, mnajua nini tumeletewa, tunagawiwa dawa za mswaki. Kumbe zinaenda kuchange homoni, mifumo ya homoni za kiume kwenda kwenye za kike. Tunayaona haya na tunayazungumza kwa sababu wao wenyewe wanatufundisha kuwa na uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo lazima tuyaweke wazi, sio kwamba hatujui wanayoyafanya. Kwa hiyo mwenye kutuamini au mwenye kuniamini mimi atatembea na mimi. Mwenye kuondosha imani yake na mimi au na tiba za asili kwa ujumla ni kumwacha afe. Hatuwezi kumsaidia kwa sababu unamsaidiaje mtu ambaye tayari kaishashikwa akili na akashikika? Kilichobaki ni yeye kuingia tu kwenye wimbi la ushoga. Kama kakubali haya mengine atashindwa kuweza kukubali kuingia kwenye ushoga? Lazima akubali, kwa sababu kaishakubali karibu vitu asilimia 80 kakubali vitu vya kigeni kuletewa. Atashindwaje kuweza kukubali ile? Anatakiwa kukubali. Kwa hiyo mimi siwezi kumlazimisha mtu ambaye haamini katika upande wa tiba asili aje kuamini. Unamwacha tu. Mwenye kuamini ndio unatembea naye.
Siamini unamwacha.
Asiamini unamwacha. Ipo siku mimi kuna kipindi ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Ilikuwa mwezi wa kwanza. Nimepokea wageni hapa. Miongoni mwa wageni waliokuja kuna mtu alikuja na mwanae. Sawa. Anaumwa. Si umeelewa? Kutoka Ulaya. Lakini anafika hapo mwanae amembeba kule Ulaya, hajui lolote. Kwamba mama ananipeleka wapi? Baba ananipeleka wapi? Hawa baba na mama wananipeleka wapi? Hajui. Lakini mtoto anaumwa. Na alikuwa anasoma huko boarding huko Ulaya huko. Lakini amemfikisha, wamefika, ile kitendo cha kushuka kwenye gari, anatizama mazingira, katuni wamechora mara vibuyu. Aligoma kabisa kuingia ndani. Kagoma kabisa kwamba baba, I can't believe. Unanileta huku, mnanileta kutaka nini? Alikataa. Mpaka baadhi ya madaktari walitoka hapa kwenda kutoa msaada kumapproach, angalau awe na ule utayari. Lakini ilishindikana, akaomba kiti akae nje ya geti. Naombeni tikiti yangu nirudi Ulaya. Ni Mwafrika huyo, sio kwamba ni mzungu, ni Mwafrika. Naombeni tiketi yangu nirudi. Hamwezi kunileta mimi kwenye hii kitu hii. Hii kitu tumeshafundishwa uchawi kabisa. Mama unakuja huku. Umenielewa? Mama yake pozi lilimuisha.
Lilimuisha baba mtu naye anafuta jasho. Wakatoka madaktari baadhi wakaenda kujaribu kuweza kumapproach kule. Wamemapproach lakini haikuwezekana. Nikatoka mimi, nikaenda nikamwambia mama yako kazimia kule ndani. Hiyo yote ni kwa sababu ya wewe. Uko tayari mama yako apoteze maisha kwa sababu yako? Uko tayari mama yako apoteze maisha kwa sababu yako? Fikiria mara mbili mbili. Njoo muokoe mama yako ndani, pita ndani. Ndo alipita. Alipita na mpaka tukamuingiza kwenye kipimo, tukampima, na kweli alikuwa na madudu kibao wengi. Mwisho wake tukamfanyia tiba, tukaondosha mapepo shari wote wakaondoka. Mama alishukuru sana, alishukuru sana sana. Kwa
Baada ya kutibiwa akasemeje?
nani? Yeye mwenyewe kwanza alikuwa gizani, yani baada ya kutibiwa zile akili zikarudi sasa, na akaanza kuomba msamaha kwa mama na baba. Baba nisameheni, nilichokuwa nakifanya sikuwa mimi. Mpaka leo yuko vizuri. Kwa hiyo ni changamoto zote hizo tunazosema ni changamoto ambazo tumepandikiziwa sisi. Lakini sisi ni wepesi wa kukubali, kupokea tiba, si uchawi, si unamwacha tu anakufa. Yaani mtu wa hivyo mimi huwa sihangaiki naye na wala siwazaki kabisa kumlazimisha akubali hizi tiba asili. Siwezi. Mwenye utayari atakuja, atakuwa na mimi na tutakuwa marafiki wazuri sana. Kwa sababu tayari kasimama kwenye misingi ambayo mimi naiamini. Na hizi tiba pasina imani hakuna chochote. Wewe unaweza ukaja kutibiwa hapa kama huna imani na mimi, haiwezi kusaidia chochote. Unaweza nikakupa dawa za nguvu za kiume, kama huamini haziwezi kukusaidia chochote. Lakini kama utatanguliza imani lazima zitakusaidia. Iko hivyo.
Dr. Riziki, unatibu maradhi mengi yanayotokana na shirki za wanadamu, lakini pia na yasiyotokana na shirki, mfano malaria, typhoid, homa na mengineyo. Vipi kuhusu ukimwi, kansa na magonjwa mengine sugu? Vipi kuhusu haya?
Kwanza tengua kauli ya magonjwa sugu. Hakuna magonjwa sugu. Isipokuwa sisi ndo tunaamini hivyo kwamba kuna magonjwa sugu. Hakuna magonjwa sugu. Si umeelewa? Mungu kaiumba dunia, sawa, na kaileta miti ambayo itatusaidia katika kazi mbalimbali ikiwemo kuweza kujitibia maradhi. Hizi zote malaria, typhoid, sijui UTI, sijui ni zengwe tu. Si umeelewa? Ni zengwe tu. Nazungumza haya kwa sababu wao wanatufundisha kuwa na uhuru wa kujieleza. Hayo ni ya kwangu mimi. Mimi nasema ni zengwe. Na hakunaga maradhi yoyote yanayotengenezwa na mwanadamu ambayo kwa Mwenyezi Mungu yakashindikana kutibika hata siku moja. Lakini tunaenda kuaminishwa kwamba hawana dawa za kutibu hayo magonjwa sugu, na tunakwenda kuamini. Lakini pia kwenye serikali zetu hizi za Afrika kwa ujumla zimetengeneza mfumo huo wa kwenda kuaminisha Afrika kwa ujumla kwamba hakuna dawa. Na bado vile vile hata kama unaweza kukuta mtu mganga wa kienyeji ana hizo dawa za malaria, si hizo umesema kansa, si ukimwi, anaweza akawa nazo huko, hata kama Dr. Riziki hana, kuna mganga unaweza kukuta anazo, lakini kusimama kusema kwamba nina dawa fulani akashindwa kulingana na taratibu za kisheria ya nchi yake. Sijui umenielewa?
Nakupata.
Akasimamia kwenye misingi ya kisheria. Ndio maana unaona hata mimi hapa nasimamia sana misingi ya kisheria ya nchi yangu, na ndio maana sitaki kuzungumzia sana kuhusu kupekenyua huko. Hilo na lenyewe naomba tuliache hapo. Tuliache. Ila hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na wala hakuna gonjwa sugu hapa duniani wakati Mungu yupo na tunamuamini kwamba alivyovishusha vyote kwa ajili ya msaada vina uwezo zaidi ya mtu mwingine hapa duniani au chini ya jua hapa. Kwa hilo mimi nalikataa.
Hakuna ugonjwa sugu.
Hakuna ugonjwa sugu. Amini hilo hata wewe.
Sawa, nimeamini.
Haya, karibu.
Kile kipindi cha ziara yako ya ile ziara ambayo ulituma vijana wako kwenda Tabora kwenye uchimbaji wa dawa, Mzee Masudi alikuwa anatajwa kwa jina la, kuna mti nishavuruga vuruga hapa, sawa. Kile kipindi cha ziara ya uchimbaji wa dawa, kuna mti ambao Mzee Masudi alikuwa anautaja kama ngurukizi.
Ngurukizi.
Yes, ngurukizi. Huu mti nini faida zake?
Ngurukizi, kipindi hicho cha ziara kweli Mzee Masudi alifika kwenye huo mti ambao unaitwa ngurukizi, ndio maana imekuchanganya kidogo kwa sababu hilo jina kwanza limekaa kilugha. Na wewe si ni Mzaramu si ni nini, ndio umelisahau.
Mimi ni Mnyakyusa.
Ni ngulukizi. Ni mti ambao kimsingi ni mti ambao umeota juu ya mti mwenzake. Sawa? Yaani ule mti ambao umekwenda kuota juu ya mti mwenzake ndo tunaita mti ngulukizi. Si umeelewa? Ngulukizi ule mti faida zake. Mti wote ule ambao umeota juu ya mti mwenzake. Yaani umeotesha mizizi kwenye mti halafu ukapanda juu na wenyewe. Huo mti mara nyingi huwa una faida nyingi. Miongoni mwa faida zake, ule mti unaweza ukasimama kama kinga. Kuna yale magonjwa unakuta mtu anaweza akawa na kisukari, sawa? Na siku zote tunafahamu kwamba kisukari, ugonjwa jirani mwingine mbali na kisukari ni pressure. Yaani unaweza kukuta mtu mwenye pressure, sukari inamuinda iko njiani. Unaweza kukuta mtu ana sukari hana pressure, lakini ndani ya mwaka mmoja akawa na pressure. Umenielewa? Sasa ule mti ule umesimama katika pande zote zote. Haya magonjwa haya tunayoletewa haya tunayosema sukari sijui nini haya, pamoja na magonjwa ya kichawi. Ule mti ukiuchukua ukienda kuuchanjia ndani ya mwili, tafsiri yake unakuwa umezuia gonjwa lingine, yani kupandikizwa kwa gonjwa lingine juu ya gonjwa lingine. Kwa umeweka kinga ya kuzalikana kwa gonjwa lingine juu ya gonjwa lililopo.
Lililopo.
Si umeelewa? Ndo faida ya ule mti. Mfano mwingine, unaweza ukawa na jipu. Jipu hii ni ngozi, limeumuka jipu. Ina maana kitu ambacho kimezalikana juu ya ngozi. Sawa? Ikakusaidia ile ngulukizi, ukichanja tu chale pale, ukipaka ile ngulukizi, lile jipu linapasuka, hata kama ni leo au kesho linapasuka kabisa, linaondoka. Na kama umeuchanja mapema ule mti, hata hayo maradhi yanayoibuka, mfano matende ya miguu haya, mfano mabusha, mfano majipu hayo, mfano labda ndio hicho naweza sema kisukari, afu inakuja pressure na kadhalika, hupati tena na hayo magonjwa ya ajabu ajabu. Lakini kuna mifumo yake kutengeneza. Hiyo tunaita ngulukizi. Ni kinga ya magonjwa yanayozalikana juu ya gonjwa lingine. Mfano huo mti ulivyoota, umeota juu ya mti mwingine. Sio, umeelewa? Kwa unapopata huo mti na ukauchanganyia na kizimba, kwa sababu dawa yoyote bila kizimba bado ni changamoto. Dawa ili ifanye kazi kwa kiasi kikubwa, kwa ustandard mkubwa, lazima uchanganye na kizimba. Ni sawa na mboga ambayo unaweza ukaipika, utaila bila chumvi, lakini si kama mtu aliyepika na chumvi. Huku unaweza ukala tonge 10, sawa, kwa sababu kuna chumvi. Huku ukija unaweza ukala tonge 2 tu. Ingawa ushibaji ni ule ule, huku ambako hakuna chumvi utashiba, na huku ambako kuna chumvi utashiba, lakini radha, tunatafuta radha. Radha ya chakula ndio tunakwenda kwenye vizimba vile. Naam.
Kwa hiyo ngurukizi ni hatari.
Ni hatari. Ni hatari. Ni mti ambao umeota juu ya mti mwenzake. Naam.
Sawa, wewe umechanjia hiyo ngurukizi.
Sasa ndaachaje?
Ulichanjia ukiwa na umri gani?
Kipindi kile mzee Masudi ni baba yangu mkubwa. Baada ya kuzaliwa baba yangu akaja akazaliwa, I mean baada ya kuzaliwa yeye akaja akazaliwa baba yangu. Yeye mzee Masudi amefanya tiba akiwa na umri wa miaka 25 ndo kazianza tiba. Yaani kaanza tiba kwa sababu utoto wake wote alizaliwa. Nafikiri ulikuja kumfanyia interview kipindi kile. Na akakueleza amezaliwaje na kadhalika. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye ameanza uganga muda mrefu. Kipindi mimi sijaingia hata kwenye hizi taratibu za tiba, tulishawahi kuchanja hizo kipindi hicho. Kwa hiyo mimi swala la kusema kwamba sijui kuna gonjwa litakuja lijipandikize, sijui leo tende kesho busha, ni kitu ambacho hakipo.
Ngurukizi inafanya kazi.
Ipo kazini.
Hongera sana.
Ipo kazini. Kwa hiyo hata wewe kama unahitaji ufanye. Hiyo ni kwa faida yako, lakini kama unaamini, kama huamini sikulazimishi.
Sawa, nitamshauri pia kameramani wangu naye apate ngurukizi.
Haya. Asante.
Sawa. Dr. Riziki, maisha bwana kwa vijana amekuwa magumu sana. Yaani amekuwa magumu sana huko mtaani.
Unawaambia nini vijana?
Maisha magumu kwa vijana mitaani. Nataka nikwambie kitu kimoja Mbengo. Haya maisha magumu at the same time tunayatafuta wenyewe.
Kivipi?
Swali zuri. Mimi sina imani kama Mwenyezi Mungu alishusha waja wake katika dunia hii kwa lengo la kuja kutaabika. Sina imani hiyo. Mwenyezi Mungu kashusha waja wake katika ulimwengu huu kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kumuabudu na kuamini kwamba hakuna Mungu yoyote chini ya jua isipokuwa ni yeye pekee. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kuja kuishi maisha yenye raha na furaha. Kwa unaponiambia habari za maisha yamekuwa magumu, watu wanayatafuta wenyewe. Changamoto iliyopo ndo tunarudi kule kule, tumeshapandikizwa na kuaminishwa kwamba hii mifumo tunayoitumia ya tiba asili hii ya kiganga hii chawi.
Chawi.
Kwa mtu nakuta ametulia na maradhi yake au na machangamoto yake ya kifungo, nyota hana hata moja ndani ya mwili, katulia tu. Sisi hizi kazi tunazozifanya si kwa jeuri yetu wala kwa uwezo wetu. Umenielewa vizuri? Isipokuwa ni karama ambazo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Na ikumbukwe kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akamjalia kila mmoja. Anajalia wachache ili wajalie, wasaidie wenginewe. Ndio misingi ambavyo ilivyo. Sasa pindi anapokuwa amemsaidia Dr. Riziki kwa ajili ya kusaidia na wengine, tunarudi pale pale, mwenye imani na mimi atakuja, nitamsaidia. Asio na imani sintomshika mkono wala kumvuta kamba na kamba. Aje nimsaidie. Aendelee tu kuwa na imani zile zile za kigeni za kuaminishwa na wale, halafu aachane na hii habari, lakini asilalamike kwamba maisha mabaya. Maisha mabaya anayahitaji mwenyewe. Na huku kwetu kuna mambo, kwanza inahitajika ujasiri. Kama unahitaji kwenda kupendezesha maisha yako, cha kwanza uthubutu, cha pili ujasiri, tatu ni kuamini. Hivyo vitu vitatu muhimu kwa huku. Yaani ukiwa na sifa hizi tatu ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Si umeelewa? Kwa hiyo hao wanaolia maisha magumu, maisha magumu, tunaacha ni watu tuwatizame tu.
Waendelee kulia.
Waendelee kulia. Wenye imani hizo na sifa hizo tatu wanakaribishwa, hata kama sio kwa Dr. Riziki, kwa mtu mwingine wanaweza wakaenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajamjalia Dr. Riziki mwenyewe peke yake tu. Waganga duniani wako wengi sana, sio Afrika tu, hiyo ni dunia. Ndio maana nikasema China, Korea, wapi, India na kadhalika, kote kule kuna waganga. Sawa. Tahadhari tu ni ule umakini, unayekwenda ni sahihi, sio? Umeelewa hapo tu, kwa sababu tayari kumekuwa na wimbi kubwa
Matapeli.
kubwa. Ndio maana leo anachukua klipu anaitengeneza, yani ile ile klipu anayeongea ni Dr. Riziki, kaweka namba zake za simu pale, zinapita zinacheza cheza pale, mtu akipiga tena hawakaribishagi, njoo ofisini, no, huko huko nitakutibu huko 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 huko, namalizana. Sawa. Kwa hiyo ni changamoto. Ni changamoto. Wawe makini anapopiga simu ajue kwamba huyu naye ongea naye ni Dr. Riziki. Tena mimi nawaruhusu kabisa waweze kunipigia hata video call, ajue huyu ninayeongea naye ni Dr. Riziki au ndo ile wanasema vijana wanasema Dr. Riziki wa mchongo. Ehe, ajiridhishe muda wowote, hata kama ni saa 8 za usiku. Sasa mimi silali, niko kama popo, yani silali kabisa. Kwa hiyo iko hivyo.
Bwana Dr. Riziki, shukrani kwa muda wako.
Asante sana. Lakini niliahidi kitu, nataka turudi pale pale tutengeneze dawa.
Tutekeleze.
Nataka nitengeneze tena dawa hapa. Na wewe kama una mtoto wako nakupa hiyo dawa, mpelekee, kama anaumwa maradhi kampe anywe. Nataka nitengeneze hapa. So alisema alibunda sijui nini na nini, alichola, alidumbukiza sijui nini. Hapa hapa. Sijui umenielewa?
Nakupata.
Huseni, Huseni! Huseni! Njoo wewe.